Kuna wazee katikati waliibuka hapa. King Kiki. Nainua mkono mama. Waliibuka hapa kitambaa cheupe wakawa wanafukuzana na Okello. Kama anafukuzana na Feida mchanga, alhamdulillah, acha vijana wapambane. Fei pambane kwa upande wake, Okello apambane kwa upande wake. Atakayechukua kiatu basi tunasema vijana wameweza.
Lakini ikitokea vinginevyo,
Wazee sasa ligi ingekuwa inazalilishwa hii.
Mbali tu na kiatu.
King Kiki tena achukue kiatu.
Mbali tu na upande wa kiatu, lakini pia kuna wakati ulikuwa anasema huyu ndiye ambaye anastahili kuwa MVP. Ndio tuseme sasa hana mpinzani.
Okello ameshazungumza na yeye, na sisi kama Yanga jina la kwanza ambalo tumelitupa public linatakiwa ligombee tuzo ya MVP ni Djigui Diarra. Jina la kwanza ambalo tumeliweka public kama Yanga, tumefanya tathmini yetu, mchezaji ambaye anatakiwa aingie kwenye kinyang'anyiro cha kuwania MVP wa kwanza ni Djigui Diarra, screen protector. Performance yake, namba yake, hii ni clean sheet ya ngapi leo? 17 kwanza kwa Yanga, hat-trick muhimu kweli kweli ambayo Starboy Allan Okello ametupatia siku ya leo, performance bora kabisa. Na hiyo kwa mamlaka niliyokuwa nayo kama mwenyekiti wa wasemaji hapa Tanzania, nichukue fursa hii kutangaza siku ya Jumanne pale uwanja wa Isamuhyo, mechi ya Yanga dhidi ya JKT itakuwa ni Okello Day. Kwa hiyo wanayanga waanze kuandaa miwani zao sasa. Andaa miwani yako, njoo kwenye mtoko wa kichampioni Jumanne Isamuhyo. Mechi nafahamu itakuwa ngumu kwa sababu na kenyewe hako ni kama kadabi kadogo kadogo hivi, lakini sisi kama Yanga silaha namba moja kama tulivyoitumia leo, mashabiki wetu tukaitumie pia Isamuhyo siku ya Jumanne. Matawi yote ya Yanga hapa Dar es Salaam na mikoa ya jirani, nataka nione maandalizi ya safari kuelekea Isamuhyo Jumanne. Kama umeajiriwa, mwambie bosi wao katika zile siku 30 za likizo Jumanne pia ahesabie, kwa sababu hautaenda kazini. Kama atakusumbua kunyima ruksa, mwambie bosi kuomba msamaha ni rahisi zaidi kuliko kuchukua ruksa. Takuomba msamaha Jumatano na kwenda kuipambania Yanga yangu ichukue ubingwa. Kwa hiyo kwenye Okello Day tuje na miwani za kutosha, tujae pale Isamuhyo, twende tukaishangilie timu yetu, na ninaamini kwa nguvu tuliyoileta leo hapa, tukiirudia mara mbili yake pale Isamuhyo, watapambana players wetu na tutapata matokeo mazuri inshallah, na tutakuwa tumechukua ubingwa wetu wa 5 mfululizo wa ligi kuu.
Walikataa kuwa daraja lenu la kwenda kwenye kutangaza ubingwa kwa msimu huu, lakini sivyo ilivyo bahati kwa upande wenu imewafanya kuwa daraja kwa siku ya leo.
Yeah.
Uliona namna ambavyo walikuwa wakizungumza kabla ya mechi.
Shida ya hawa nafikiri wanakuwa wanadanganywa. Kuna watu wanawazungukia kwa nyuma huko wanawajaza upepo. Niwaambie ndugu zanguni, unaweza kujazwa upepo ukajaa kweli kweli, lakini Yanga inaye Starboy Allan Okello, Yanga inaye Prince Dube, Yanga inaye Pacome Zouzoua. Jaa upepo unavyojazwa kwenye pitch utakutana na quality ya Yanga. Na ubaya wachambuzi pia wanawajaza kwamba Yanga mbovu. Kwa hiyo wakija na wao na akili Yanga mbovu ndio moto unaowakia. Kwa hiyo wao waendelee kujazana, na sisi watu tulikuwa hatuna lengo la kumfanya mtu kwa daraja. Sisi tunatafuta ubingwa wetu. Hapa hata angecheza nani mbele, tungepambana kama leo tupate matokeo tuweze kuwa machampioni. Kwa hiyo hii TRA ilikuwa njia yetu tu. Kuna mahala tunakwenda na hapo mahala ni kwenye kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu inshallah.
ugeni mzito ambao tumeona hapa wa mfadhili mkuu pamoja na viongozi wengine, pengine umechagiza kwa namna yote ushindi wa.
Yeah. Ndio maana nikasema sasa hivi Yanga Afrika kila silaha tuliyokuwa nayo tunaitumia. Tukihitaji hamasa, Ghalib Said Mohamed GSM atakuwepo Isamuhyo. Tukihitaji sijui kitu gani watakuwepo. Mmeona mpaka wachezaji wetu wa zamani amekuja hapa leo Stephane Aziz Ki. Mmemwona hapa Clement Mzize ana majeraha yake amekuja hapa. Kila aina ya silaha tunaitumia kuhakikisha Yanga inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo na Jumanne vile vile wale ambao hawakuja leo, labda uwanja haukutosha kuingia wao, Jumanne wawai. Ni mechi kweli, mechi yetu wana Yanga, tuje kwa wingi tuipambanie timu yetu inshallah.
Semaji, umeungumzia mchezaji wenu wa zamani hapa Stephane Aziz Ki, ndio tupigilie msumari zile tetesi za kwamba anarejea kwa msimu ujao.
Yeah. Hapana. Hapana. Yanga haijafungua mazungumzo yoyote na Aziz Ki. Ni mchezaji wa Al Ittihad, ana mkataba wa mwaka mmoja. Ni kosa la kitoto mno klabu kuzungumza na mchezaji mwenye mkataba wa mwaka mmoja. Kama nilivyowaambia, narudia kuwaambia tena, na huo ndio ukweli. Nimeona leo video vyenu vingi vya simu mmerekodi pale. Watu wasisalimiane yani. Yaani Azizi akimsalimia GSM tayari ka video, ka clip. Akimsalimia engineer ka clip. Yaani watu wakwepane.
Yule ameishi Tanzania kwa muda mrefu hapa, amekuwa na mafanikio. Yanga ni timu anayoipenda, yuko likizo nafikiri, amekuja kutembea, amekuja kuangalia timu. Jambo baya liko wapi? Hakuna ubaya, lakini sisi hatujafungua mazungumzo na Aziz Ki, ni mchezaji wa Al Ittihad na tunaheshimu mkataba wake. Kama kuna mazungumzo yoyote ni msimu ukishamalizika, ndio engineer amenielekeza kwamba nitaanza kukupa taarifa za usajili. Sasa hizi mkiwa mnaandika mtajivunjia tu heshima, bora mtulie. Maana kuna striker wenu Mkenya mlimwandika, sasa hizi mmeyuka kama barafu hivi, mmekaa kimya. Bora mtulie, Yanga haijafungua mazungumzo na mtu yote. Tunamaliza msimu tutaanza kujadili mambo ya usajili inshallah.
Mwenyekiti Allan Okello kwa muda mfupi tu amekuwa na